Naitwa Johannes John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic inasema hivi kwamba ukiona haya matatu jua anakuekitia tu, hakuwazi hata kidogo. Na kushauri fanya haya haraka sana. Kumbuka kwenye maisha yako kuna wakati unashangaa maisha yako yanakuwa ni njia panda. Kwa sababu gani? Kwamba unashangaa unampenda mtu, unatamani kwa nini huyu asiwe mpenzi wangu? Kwa nini huyu asinionyeshe ule upendo wa dhati? Kwa nini huyu tusiishi maisha ya furaha? Unakuwa na maswali mengi sana yanayokuumiza, yanayokusumbua, lakini nataka uzingatie haya. Ukiyaona kwa yule ambaye unahisi angekupenda, angekujali, angekuthamini na hakupi kile kitu unachokihitaji kwenye mahusiano, jua basi huyu anakuekitia. Au muda mwingine unaweza ushangae upo na mchumba au upo kwenye mahusiano na mtu ambaye anaonesha ishara hizi tatu, jua huyo anakuekitia tu, hakuwazi hata kidogo, hakupendi hata kidogo. Fanya maamuzi haraka sana. Kitu cha kwanza ambacho atakufanyia unashangaa ni mtu wa kukwepesha macho. Yaani anakwepesha macho, hataki kuangalia usoni. Mnapokuwa mnaongea, yeye anaangalia chini, wewe unamsimulia au unapiga story naye. Sasa ukiona mtu anakwepesha macho, kukwepesha macho ni saini kwamba mtu fulani sio mwaminifu, mtu fulani hauna mvuto kwake, mtu fulani hakuwazi, hakufikiri. Kwa hiyo lazima ukae urejelee yale makubaliano yenu, rejelea yale mapenzi yenu. Je, kweli ni ya kweli au ni kitu ambacho ni kama tu ana act, labda end of the day anakuja kuumize. Lazima usome ishara hizi, ugundue mapema ili usije ukaumia baadaye. Lakini kitu cha pili unashangaa ni mazungumzo yasiyoeleweka. Yaani neno la mwisho linakuja la kwanza, la katikati linaanza mwanzoni. Yaani unashangaa hakuna sentensi inayoeleweka. Anapotoa ahadi unaweza ushangae ni mtu tu wa kuvuruga vuruga. Yaani badala ya kufocus kwenye kile kitu ambacho mnazungumzia, unashangaa amechanganya mada hii, amechanganya mada hii, amechanganya mada hii. Kwa hiyo at the end of the day hamfiki mwafaka. At the end of the day hakuna maelezo yanayojitosheleza. At the end of the day hakuna maelezo yenye hatima inayoeleweka. Yote yanakuwa hayaeleweki kabisa. Ukiona hivi, chukua hatua mapema. Lakini cha tatu, unashangaa anakupuuza na kukulaumu kwa kila kitu. Yaani unashangaa unajitahidi uonekane kwamba bana leo nisimkosee huyu bana, leo nisifanye hivi akaja ananitukana, anaja ananikasirikia, anakuja ananilaumu. Lakini unashangaa hata ujitahidi vipi, yeye hata kosa dogo tu analichukua kama kosa kubwa ambalo linaweza lilete ugomvi, muda mwingine maneno, muda mwingine hata muda mwingine mtu mwingine anafikia hadi kukupiga. Sasa hiyo ni hatari. Ndio maana weza kuzingatia kuyaona haya mambo matatu. Ukiyaona kwa mpenzi wako, jua huyu anakuekitia tu, anazuga tu, hakuwazi, hakufikiri na hakupendi, ila yupo kwako kimaslahi. Aidha anataka tendo, au muda mwingine kuna fedha anataka aichote kwako, au muda mwingine anataka kutumia kwa muda, alafu at the end of the day aje akuache solemba. Ningeweza kukushauri uwe na macho yasiyoonekana ya kuweza kuona kile kinachoendelea cha siri kabla ya kuja kuleta matokeo mabaya kwenye maisha yako. Asante sana. Mimi naitwa Kocha Johannes John. Ningependa ufuatilie, uzidi kujifunza na kujua mbinu za kuendesha mahusiano yako bila changamoto, bila vikwazo, ili familia yako, maisha yako, ndoa yako iwe na furaha, amani na upendo. Mimi nawatakia mafanikio mema ndani ya mahusiano. Usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata kila kinachoendelea kila siku ya Mungu kwenye channel. Asante sana and see you on the next lesson.